Sekta ya habari ambayo inatuhusu zaidi sisi kabla yale ya wananchi. Cha kwanza niwakumbushe kwamba press card za mwaka jana zimekwisha. Kwa hiyo waandishi ambao wote waliokuwa na vitambulisho vya wanahabari vya mwaka jana, tunawaomba sasa muanze kuja kuomba upya, kwa sababu vile vinaisha kila mwaka. Na kwa kweli mwaka huu tutakuwa wakali kidogo kwa wale ambao hawatakuwa na press card. Kwa hiyo tutatoa muda kidogo wa kuvumiliana, labda Januari mpaka Februari. Na mchakato ni rahisi kwa sababu nakumbuka tumepeana miaka 5 ya kwenda kusoma. Kwa hiyo kwa sasa hatukuulizi cheti. Sio ukaja ukasema bwana sina cheti au ukaogopa kwamba utaulizwa cheti. Kwa hiyo kwa sasa barua tu ya mwajiri wako au chombo cha habari unachofanyia kazi inatosha kupata kitambulisho. Ni muhimu sana. Kwa hiyo niwaombe mzingatie hilo. La pili, kwenye sekta ya habari kuna tuzo. Tunaomba waandishi wa Tanzania mshiriki. Kuna tuzo kubwa mbili. Kuna tuzo moja ya SADC inahusu umahiri katika habari, picha na vipindi mbalimbali vya radio na television. Kwa hiyo wale ambao wanadhani wana vipindi ambavyo ni bora vinaweza vikashindana na wenzetu kwenye nchi nyingine za SADC, tutawaomba, kuna maelezo tutakuwa tumeyaweka kufikia leo mchana kwenye tovuti ya idara ya habari inaitwa Maelezo, www.maelezo.go.tz. Kwa hiyo mtapata taarifa kwa kina. Lakini tuzo kwa wanahabari wa nchi zote za kusini mwa Afrika. Sasa kule ndio umahiri utaonekana. Kama ni mwandishi wa porojo porojo tu na kurukaruka, sasa ndio huko utaenda kushindana na wenzako zaidi. Ndio maana siku zote tunasisitiza umahiri katika kazi zetu. Kwa maelezo zaidi kuhusu tuzo hiyo na kuna nyingine ya UNESCO yatapatikana kwenye tovuti baadaye. Kitu kingine cha tatu kwenye sekta ya habari, nitumie pia fursa hii kuwakumbusha kwamba kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016 na kanuni zake za mwaka 2017, tunaelekea kuifanya tasnia hii kuwa taaluma. Kwa hiyo wale ambao bado kiwango cha elimu kiko chini ya kile kilichowekwa, ambacho nafikiri msajili yupo kwenye diploma, tulisema watu waanze kwenda shule. Na wengine anaweza akawa na degree ya fani nyingine yoyote, lakini hana kiwango cha kwenye taaluma ya habari kuanzia diploma. Nao tuliomba wakasome. Sasa naomba tu kukumbusha, miaka inayoyoma, leo ni 2018, almost tumekula miaka miwili au mwaka mmoja na kitu. Kwa hiyo watu wasijisahau wakasome. Sisi kama serikali tutaangalia mwaka huu utaratibu gani wa kusaidia kwa kushirikiana na wadau wengine.